Jirani yako mwambie mchungaji anakusalimia. Ukiona amenuna mwambie mchungaji anakusalimia. Ni sauti za unyonge sana, mwambie jirani yako baba anakusalimia. Haleluya. Ya Jumapili hatukuwa pamoja takriban wiki moja, lakini rohoni tulikuwa pamoja. Nilimwambia Mungu, acha baridi inishambulie, lakini wanangu kawafunike koti wasione baridi. Nikafurahi kuona ibada iliendelea vizuri na nikafurahi kuona watu walikuwepo. Kuna mama yuko wapi? Yuko wapi yule kutoka Mgama? Njoo mama. Uchawi upigwe usipigwe? Njoo mama. Haleluya. Wachawi wapigwe wasipigwe? Washirikina wapigwe wasipigwe? Kama unaamini wapigwe, sema amen. Napenda watu wenye akili kama mwanamke yule. Ana akili sana. Ngoja akusimulie kidogo.
Amen.
Ilikuwa mchawi, nimeacha.
Amen.
Hizi ndio shuhuda. Mafua nayo kusema ushuhuda. Mwache asimame mwenyewe kwanza, mpe mwenyewe. Mama amejitoa mwanga. Mama tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tangu nimeingia kwenye saa ya urejesho, Mungu ananitendea mambo makubwa sana ambayo kwa kweli, yani kwa hali ya kibinadamu siwezi nikasimulia, yani wala kuelezea au huwezi ukaelewa kabisa. Isipokuwa sasa kuna kama mwezi umepita, mimi pale nyumbani naishi na babangu mdogo, ndo naishi pale, ameniweka nyumbani pake.
Ndiyo.
Akawa amesafiri, yeye anaishi Zanzibar. Akawa amekuja pale nyumbani, tukawa tunaongea tu vizuri. Sasa akawa anasema kuna dawa nitakupa mwanangu, uwe unaichanganya kwenye mbegu za mahindi. Ehe, hii ni zindiko la shamba, kwa hiyo ina maana utakuwa unachanganya kidogo kidogo, unakadiria mbegu kama inakuwa inatosha shamba ndo unachanganya.
Unaweka humo.
Ehe. Nyingine itakuwa inatumika tena kwa mwakani tena. Hata vinyunguni huko unaweza ukatumia. Hii ni kwa ajili ya kulinda watu wabaya wasiwe wanakuja wanayapata mahindi yako hapa. Nikasema asante baba, nashukuru. Sasa mimi vile akawa hanipatii. Siku anayoondoka ambayo ni leo, ameondoka leo, akaniita chumbani, akasema njoo mwanangu. Ndio akanipatia ile dawa.
Njoo mwanangu.
Ehe.
Hebu subiri. Akasema njoo.
Njoo mwanangu.
Na wewe uko hapa uliitwa hivi hivyo, njoo mwanangu, na kichwa kikaota.
Nikaenda akasema hii dawa hii ndio niliyokuambia. Ndio nakupatia hii hapa ufanye kama nilivyokuambia. Nikasema sawa.
Leta ile dawa.
Nikaipokea. Nilipopokea mimi.
Haijawahi kuwa nuru hata siku moja. Lakini Yesu anasema yeye ataingia, atafanya makao, atakaa ndani yetu, atakula pamoja nasi, atatembea pamoja nasi, si ndio? Mkubali Yesu uwe salama. Hata kama waliichukua chini ya bahari tunaipiga kwa jina la Yesu. Njoo kataka kuleta, tukisema lete zaka za mazao mnakula wenyewe. Hii message send. Mwage mnakula tu.
Hapa naona imeandikwa dawa ya kupandia mazao.
Imeandikwa?
Dawa ya kupandia mazao.
Hebu ngoja. Wangapi waliwahi kupandia dawa mahindi? Hapo ndio utakapojua kuna watu wameokoka au. Wangapi waliwahi kupandia dawa mahindi au mazao yoyote?
Ulipewa. Bora yule ameokoka. Yaani humu ndani ameokoka mmoja tu. Cheki mnavyogeuza vichwa. Mbona wewe usemi ya kwako? Kwa kuwa umekataa kusema, ile roho itaendelea kuishi ndani yako. Umeona? Kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa vikamfuate mwenyewe. Kama Bwana ishivyo. Njoo hapa mama. Baba, ninamtenga mwanamke huyu, hata kama viko aliwekewa kwenye chakula, kwenye mavazi, mahali anapolala, kwa jina la Yesu natamka uzima. Baba, asante kwa unamuinua na kumtunza mwanamke huyu sasa. Amen.